Ni kabla nianzishe hii kazi, sikuwa na nyumba ushago, nimejenga. Nimerudi nimejengea mama mzazi. Tuseme pesa yenye imelala ushago kujenga ni 1.3, pesa imetoka kwa hii kazi.
Kama vile tunajua mwanaume ni kiatu, basi gari pia ni gurudumu. Jiunge nami leo, niko mtaa wa Doni and I'll be talking to Mr. Munyau, who will be taking me through his tire business. So join me. Kwa majina naitwa Mulinge Edna na leo tumekuja na show inaitwa Ajira.
Kwa majina ni Munyau Mutungi kutoka kaunti ya Makueni. Sijui kama unajua Makueni. Nilisomea shule ya Mukuku Primary School huko Makueni. After kumaliza nilienda huko Kibwezi kwa shangazi yangu. Nikafanya kazi ya kuchunga ng'ombe miaka kama 3. Sasa mwaka ya 4, hiyo mwaka sikufanya nikichukua pesa. Ndio nipate hiyo pesa niende nayo driving school. Sasa nikafanya mwaka mzima akisanya hiyo pesa. Penye iliisha nikachukua pesa nikajipeleka driving school huko Mtito Andei. Kumaliza hiyo kwenda driving school nilisoma miezi 3. Penye nilimaliza tu nikaomba ndugu yangu fare ya kuja Nairobi. Si ndio nilikuja. Nikapata kona kazi huko pale Total. Kazi kama hii tu ya kuuza tires, akaniajiri. Aliniajiri mwaka haikuisha. Sababu nilienda nikijua tu kazi penye inaenda. Nikasanya pesa yangu kwa nusu mwaka. Hiyo pesa ndio nilikuja kuanzisha nayo hapa kwangu. Hii ni size 17.
Na hii ni ya gari gani?
Hii ni Toyota, hii Toyota 100. Ama Toyota Probox sina share.
Bwana Munyau, unaweza tueleza mahali huwa mnatoa hizi spare parts na hizi taya?
Hizi tires. Hizi tires kama hizi zenye unaona nyingi si mpya, kuna mpya na second hand. Unajua second hand inakuanga mara mbili. Kuna ile unaweza nunua huku locally na kuna zile unapata customer ana change. Naona kama zile customer amechange zikiwa almost new, so ana change size. Kuna customer atataka hii size 20 atoe 22. Sasa hapo unaangukia tire second hand lakini almost new. Kwa hii watu wa kuuza tires tuko na group. Sasa tunajuana sisi wote. Hata ukienda wenye wako huko Ngara wote wananijua. Ukienda Mombasa wananijua. So mwenye ataimport container ya tires anatugawia na sisi tunauza. Lakini kuna ile bei anatupia nayo.
Ni nini ilifanya ukaamua ni kuuza mataya peke yake?
Unajua kazi kama hii, si ndio nilipata ndugu yangu akifanya na nikaona si kazi mbaya.
Na mbona ukachagua hapa kando ya barabara, hapa mahali tuko na si pahali pengine?
Sana sana naona tires ya huwezi uzia. Naona hapa ni kwa highway, sinafaa uuze kwa highway. Customer akipita anasiona. Hata unaona penye tumeweka discipline. Customer anapita anasiona. Ndio akipita in case aone rimu kama ile na imempendeza, si atanunua. Tena ukiangalia hii area, hiyo wakati ilikuwa 2013. Sasa ndio nitoke huko, ilikuwa njia inatengenezwa. Sasa mimi nikahama kabla waanze kutengeneza hiyo njia. Nikasema sitakuwa karibu na wengine. Si nikakuja hapa ndio nikapata ile nyumba.
There you have it, viewers. Just like Mr. Munyau, location is key while you're starting a business.
Mr. Munyau has strategically positioned himself along Donholm Savannah Road, which is a busy street. So Mr. Munyau, ni changamoto gani ambazo wewe unapitia kwa hii biashara yako?
Hii kazi si rahisi sana, sababu naona kama hizi vitu tunauza hizi, unaweza shinda siku mzima hujauza chochote. Sasa ni kazi ngumu. Unaona kama hizi penye tumedisplay, lazima zitoke zote ndani, ndio customer wasionee wapi. Tena jioni kufunga tunaanza 6, tuingize zote tena ndani. Kesho namna hiyo. Ni kazi ngumu. Wakati tulikuwa wachache, kama sasa unaona niko na watu wanne, tunafanya na wao. Tuseme kadhaa hawajaingia kazi, lazima uchukue watu wa kibarua wakusaidie uingize, na lazima utawalipa. Uokote vijana tu kuwalipe wakusaidia asubuhi tena namna hiyo.
From a humble beginning, Mr. Munyau started with only 4 tires, but as you can see, as at now, he has a huge collection of tires. So Mr. Munyau, unaweza tuambia hii biashara yako ya tires, investments gani imekusaidia kufanya?
Imenisaidia sababu naona ni kabla nianzishe hii kazi sikuwa na nyumba ushago, nimejenga. Nimerudi nimejengea mama mzazi. Tuseme pesa yenye imelala ushago kujenga ni 1.3. Pesa imetoka kwa hii kazi. Naona kama kitambo nyumba nilikuwa naishi ya 2000. Sasa ile ndi nalipa 12,000. Ukiangalia kama huko ushago kuna shamba nilipata mahali pia nikanunua. Pia ni shamba ya 800,000. Sio ni pesa ilitoka kwa hii kazi. Kitambo singenunua.
Unaweza ambia nini mtu mwenye anataka kuanza biashara kama hii, anahitaji nini na nini kuanza biashara kama yako?
Kwanza kazi kama hii sana sana si pesa, ni ukuwe na akili zaidi. Sababu hii kazi hata bila pesa, mimi nikianza sikuwa pesa yangu haingefika 100,000, ilikuwa kidogo, ilikuwa 73. Nikalipa rent, nikanunua machine, nikabaki kama 20,000. Ndio ilianza hii kazi yote. So kuanzisha si pesa. Kwanza uko unajua ile kazi utafanya. Tena kazi mpaka upende kazi yako. Kazi yenye utaanza uipende, lazima itakupea pesa.
So unaweza ambia nini ule mtu ako pale nyumbani na anasema hakuna kazi, unaweza muadvise aje?
Kuna kazi.
So utaangalia hapo.
Kazi iko sababu ukiangalia sahii hata kuwa na 100,000 ama 50,000 na uanzishe kazi yako ukiwa serious, lazima italeta pesa. Mradi tu kuwe serious na kazi unafanya. Hii yangu ilianza 20,000. Sasa nikiangalia naona ni worth 3 million. Vitu zenye zimelala hapa.
To start any business, you don't need money. All you need is passion, hard work, and your business idea with you. And also remember to put God first before you start your business. So, Mr. Munyau, would you kindly take us through your shop?
Haya, sawa. Na hiyo ni second hand. Naona kama hizo nne ni mpya. Lakini zinaenda kila moja na bei yake. Sababu kama hii ni size 19, hii ni size 18.
Na mtu anajua aje size?
Size zote najua. Penye nimezipanga, nikinunua nikiweka kwa simu naijua size, hata kwa kuangalia.
There you have it, viewers. Just like Mr. Munyau, you don't need a huge capital to start any business. All the way from Ukambani, he chose to come to Nairobi to look for green pastures. And if you are seated at home and you still think that there's nothing to do, get up and get yourself something to do. Popote ulipo na unasema hakuna kazi, kumbuka, amka, nenda ukajiajiri. I have been your host, Mulinge Edna. Till next time.
Bye bye.